Jina langu naitwa Venance Molel kutoka shirika la ECHO East Africa, shirika linalojihusisha na maendeleo ya jamii pamoja na masuala ya mazingira. Leo nakuja na teknolojia mpya ya uoteshaji wa miche hasa kwenye migomba na kwenye mifuko. Na miche ya kuotesha kwenye migomba ni vizuri ikaoteshwa mche ambao tayari umeshachipua kutoka kwenye kitalu, na lengo kubwa ni ili kupata mboga wakati wote. Na kwenye mgomba ujue kwamba mgomba unakuwa na maji mengi. Kwa hivyo unapootesha mche kwenye mgomba utapata mboga ambazo sio za kumwagiliwa, inapata yale maji ambayo ni ya asili ya kutoka kwenye mgomba. Na jinsi ya kufanya, mgomba ambao tayari umeshaanza kutoa ndizi unautoboa. Baada ya kutoboa, unaweka udongo uliochanganyika na mbolea. Shaka udongo uliochanganyika na mbolea ambao ni udongo wa tifutifu uliochanganyika na mbolea wenye majimaji kidogo. Ukishamaliza kuweka, unatoboa tundu, unaoteshea mche pale. Baada ya kuoteshea mche, basi unapata mafanikio. Kadiri ndizi inavyoendelea kukomaa na mboga yako inazidi kukua, na siku unapokata ndizi na mboga yako unakuwa umeshaimaliza pale kwenye mgomba. Teknolojia hii ni teknolojia ambayo mtu yeyote anaweza kaifanya mahali popote alipo, hasa kwa wale ambao wako mbali na maji. Unaweza ukatumia teknolojia hii kwa ajili ya kuotesha mazao yako. Na hata mgomba ukisha ukata, unaweza ukaulaza chini, ukatoboa matundu na kuweka udongo kama nilivyoelekeza hapo mwanzo. Alafu baada ya hapo unaotesha mboga zako na kuendelea kula kwa msimu ambao unakuwa una mboga. Lakini kwa sababu ya tairi hii na ya huo mgomba, basi utapata mboga zako kwa karibu. Na ni vizuri kula mboga ambazo umeziandaa mwenyewe kuliko kula mboga ambazo unakwenda kuzinunua sokoni, kwa sababu hujui mazingira yake jinsi yalivyo. Mboga unazokula ambazo umeziandaa mwenyewe zinakuwa ni salama zaidi kuliko zile mboga ambazo unakwenda kuzitafuta sokoni. Kwa hivi ni vizuri tutumie teknolojia hizi ambazo ni ndogo ndogo ili kuweza kuboresha afya zetu na lishe katika familia. Tupate uhakika wa chakula na usalama wa chakula. Mboga mboga kwenye mifuko inawezekana, mboga mboga kwenye migomba inawezekana, mboga mboga kwenye matairi inawezekana. Fanya hivyo. Wewe ni mpangaji, wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye nyumba ya gorofa ama unaishi maeneo ambayo yana eneo dogo, basi tumia kilimo hiki cha mboga mboga ili uweze kujipatia mboga za kutosha. Mizizi ya mboga ina uwezo wa kusambaa eneo lile ambalo umewekea udongo peke yake, na ikipenya katika yale majani ya migomba itapenya na itaendelea kupata virutubisho, kwa sababu virutubisho vilivyoko katika mgomba pia vinaendana na virutubisho vilivyoko katika mboga mboga. Kwa hivyo ni vizuri ukaotesha na ukaona matokeo yake. Kwa maelezo zaidi, kwa wale ambao watahitaji mawasiliano, basi wanaweza kupiga kwa simu namba 0754 85 83 02, 0754 85 83 02. Mungu awatunze na aweze kuwawekea akili njema katika fahamu zenu ili kuweza kutambua kwamba ni vizuri kulima mboga na kula mboga zilizo salama.